Ambapo agizo la serikali la kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi limeonekana kuwa na mwitikio chanya katika maeneo mbalimbali ya jiji licha ya kutajwa changamoto kadhaa zinazojitokeza katika zoezi hilo. Baadhi ya wakazi wa maeneo ya jiji la Dar es Salaam waliokutwa na kamera ya TBC wakifanya usafi wamesema kuwa miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na kuchelewa kuondolewa kwa uchafu katika maeneo yanayofanyiwa usafi. Mwandishi wetu Levina Kateule ana taarifa kamili.
Mrefu maeneo ya jiji ya Dar es Salaam yamekuwa yakilalamikiwa kwa uchafu uliokithiri ambao unatajwa kuchangia kusababisha mlipuko wa magonjwa ukiwemo kipindupindu. Lakini baada ya agizo la serikali la kutaka wananchi kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, hivi sasa hali ya jiji inaonekana kivutio kwa macho kwa usafi, ingawa baadhi wanaofanya zoezi hili bado wana manung'uniko machache. Kufuatia uwepo wa changamoto kadhaa zinazolikabili zoezi hili, baadhi ya viongozi waliozungumza nami wakapaza sauti zao na kuunga mkono juhudi za usafi wa mazingira zinazoendelea jijini Dar es Salaam.
Kwa kweli hali ya usafi sasa hivi imeboreshwa kulingana na hali ambayo tunapata misaada mingi ya watu wanakuja kutusupport. Sio hilo tu, pia kutuchangia hata vifaa ambavyo wanakuja kutufanyia. Brownies tuachia vifaa vingi vya kutosha. TIA wametuachia vifaa. Vijana ambao wamekuja leo wanaita Masai Production wametuachia vifaa vingi vya kusaidia kufanya usafi. Kwa hata sisi ambao wenyewe tuwepo tutaendelea kufanya usafi kama ambavyo sasa hivi tuna vifaa vya kutosha ambavyo hatutaweza kutegeana, tutafanya usafi wa kina tu kuhakikisha kwamba hospitali yetu inakuwa safi.
Kwa hiyo wasiendelee kuendelea kuclaim tu kwamba shule, kuendelea kusoma sana bila kujishughulisha katika shughuli za kijamii kwamba wao ndio watafeli. Hapana. Jamii ambayo ipo inatuhusu na sisi tupo kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tutoke ili tuweze kuisaidia jamii, tuihamasishe jamii, kwa sababu bila sisi ambao tumeenda shule au wasomi, jamii itakuwa bado ipo katika usingizi mzito.
NEMC ni wadau wakubwa wa usimamizi wa mazingira ambao tayari wameanza hatua za kutathmini mwenendo wa zoezi la usafi na kusisitiza kuwa suala la usafi litaendelea kupewa kipaumbele na wala sio ombi.
Kila mwananchi awajibike kusafisha eneo linalomzunguka ikiwemo hata mtaro. Nadhani serikali imejitahidi sana kujenga mitaro mbele ya nyumba za watu, lakini hahitaji tena mtu angoje serikali ije msafishie. Hilo ni jukumu la mwananchi la kawaida la kusafisha maeneo yanayomzunguka, kwa sababu kama ni athari zitakazotokana na uchafu, basi mwathirika atakuwa ni mwananchi wa kwanza. Kwa hiyo tunawashauri wananchi waache kutupa takataka ovyo ili jiji letu liwe safi, na kwa kweli baraza halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote ambaye atafanya kinyume cha hapo.
Wadadisi wa masuala ya mazingira wanaamini kuwa endapo zoezi hili litaweza kuenea nchi nzima na kuwa utaratibu wa maisha ya Mtanzania, bila shaka Tanzania itaingia katika orodha ya nchi ya pili kwa usafi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikitanguliwa na Rwanda. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.